Ahmed Ally na hongereni na poleni pia.
Pole ya nini?
Si hamna kocha?
Matola mpishi au?
Ni hamna kocha. Hamna kocha. Tukubaliane kwanza hapa.
Matola na
hamna kocha kaka.
Kwa Simba yetu sisi bila hata kocha tunacheza.
Sasa siri ambayo nilitaka nikupe ni kwamba ushatazama yale mapicha ya mavampire na mazombi. Zombi sana anajua kabisa yashakufa. Hana cha kupoteza. Kesho tunakwenda kuwang'ang'ania. Kesho Kwa sababu sisi tumeshakufa tayari.
ng'ang'ania.
Kwa hiyo eneo ambalo limebaki ni kuwang'ang'ania kama mazombi na mavampire.
Ila mmekufa kabla movie haijaanza.
Sawa, sasa ndo mazombi wanavyokuaga. Sema mazombi waga wanafufuka kutoka makaburini hivi, wengine wanatoka sijui sehemu ambazo hazieleweki, alafu wanakwenda kumng'ang'ania mtu. Kwa ndo mpango ambao kesho sisi tunakuja nao. Kwenye hao wachezaji 10, wachezaji 8 ni wa ndani.
Okay.
Wawili ni magolikipa. Nakupa siri.
Okay.
Kwa sisi tunaweza tukaamua kipa mmoja tukampa namba 9 pale akacheza, ni mwendo wa kuwang'ang'ania mpaka kieleweke. Kwanza nimependezwa na namna ambavyo umewaita mashabiki wengi wa Simba kesho, waje washuhudie namna ambavyo tunamng'ang'ania Simba kwenye mchezo wa kesho, na hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Kwa sababu mioyo ya wachezaji wetu imeshakufa kwenye huu mchezo. Kwa hiyo jambo pekee ambalo litatuokoa ni kuhakikisha hatufi kinyonge. Lazima tufe na mtu. Kwa hiyo Watanzania na mashabiki wetu wa Fountain Gate, kwa sababu mkitoka nyinyi sisi ndio tunafuata kwa mashabiki wengi.
Ni kweli.
Kwa hiyo na mimi pia nitumie fursa hii.
Mashabiki wanafunzi.
Mashabiki kaka. Kwa hiyo na mimi nitumie nafasi hii na fursa hii pia kuwaita mashabiki wa Fountain Gate ambao mpo Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine, jitokeze kwa wingi tuje tumng'ang'anie Simba vizuri. Ni mwendo wa mazombi tu, na tutaongea na Mbosso ili atuwazime, atupe siri ya wale ambao waliingia nao kwenye Simba Day, kwamba ilikuwa kuwaje ili na sisi tumng'ang'anie mtu. Kwa hiyo kimsingi status ya timu yetu ndio hiyo kama ambavyo Ahmed ameuliza hapa. Wachezaji tulionao ni wachache, lakini habari njema ni kwamba mfumo tayari upo wazi. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni kupewa ruhusa ya kuwaingiza wachezaji. Kwa hiyo endeleeni kuomba kwamba mfumo uendelee kukataa.
Sisi tunataka mtimie. Hatutaki kula mali ya yatima. Tunataka mtimie ili tukiwapasua muwe mmekamilika.
Swala la kupasua liondoe, kwa sababu kesho ni jambo ambalo litakuwa gumu kutokea. Pengine tunaweza tukapasuana.
Wewe.
Pengine tunaweza tukapasuana. Kwa hiyo nisiwe mtu mwenye kutia maneno mengi. Kesho tukutane uwanjani, si ndio?
Sawa.
Kuna mwenye swali?
Swali kwa medali. Ikilikuwa mchezo uliopita wa kimataifa, watu wengi walilalamika hata kupitia eneo la comment kwamba timu ikicheza mpira mzuri na wana Simba wamezoea mpira mzuri, lunyasi, pasi zinatembea. Na ukiangalia kocha amekuwa na siku moja tu ya mazoezi na timu, pengine na leo itakuwa ni siku ya pili. Mioyo ya wana Simba ni shauku kuiona Simba ambayo ina morali zaidi ya ile ambayo ilipita. Una nini cha kuambia ikizingatiwa kwamba kuna kocha wa muda ambaye ana muda mchache?
Kocha atakayesimamia na anayetengeneza mpango kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Fountain Gate sio kocha mpya. Ni kocha ambaye amekuwa Simba kwa muda mrefu kweli kweli. Hapa namzungumzia Selemani Matola. Mpango wa mechi ya Fountain umeandaliwa, unaandaliwa na kusimamiwa na Selemani Matola. Hemedi Suleiman Morocco ameanza mazoezi jana, lakini yeye kazi yake kuu ni mechi ya tarehe 28 ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini nimeeleza pale awali ya kwamba kesho tutegemee mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu.
Tutegemee commitment ya hali ya juu ya wachezaji wetu, kwa sababu kutokana na mabadiliko kidogo ya kiufundi ambayo mwalimu Selemani Matola ameyafanya. Lakini hizi ni mechi za mwanzo za kwenye mashindano, aidha kwenye ligi ama kwenye ligi mabingwa Afrika. Hautegemei perfection kwenye timu, yaani timu hiyo inacheza mechi yake ya kwanza ya kimashindano alafu ikawa na usahihi wa 100%. Hiyo timu ya hivyo duniani haipo. Kadri mnavyozidi kucheza ndivyo mnazidi kujitengeneza na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa sasa lazima watu wapokee kinachopatikana kwa maana ya ushindi. Yaani hivi sasa mnatafuta ushindi by any means. Wakati huo mnavyoendelea kucheza mnapata ile game fitness, wachezaji wanazoeana na kuelewana, ndipo baadaye sasa baada ya mechi 10 na ngapi huko ndio utaona timu imeseto na kuanza kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo watu lazima wawe na hiyo football understanding ya kwamba mwanzoni hapa hautegemei usahihi wa 100%. Mambo bado ni mengi. Unaona ndugu zetu wa Fountain, wao hata kusajili bado hawajasajili. Huo ndio mwanzo ulivyo. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club usitegemee 100% katika mechi zetu. Tegemea timu icheze inavyoweza kucheza, lakini assurance ya kwanza ambayo tunaihakikisha tunaipata pamoja na upya wa wachezaji na mwanzo wa mashindano, assurance muhimu ni kupata matokeo kwa maana ya ushindi. Tumemaliza eh?
Dhatiti ni kuhakikisha tunaibua vilio upya kwenye mchezo wa kesho.
Sisahau.
Tunakutafutia sababu ya wewe kukimbia hizi mic na kamera za waandishi wa habari kesho.
Komando hawezi kukimbia mic.
Basi sawa. Mimi nitakutafuta baada ya mchezo kwa namna yoyote itakavyokuwa. Ndio nitakuambia kwamba hii ndio staili ya kuwang'ang'ania watu. Na tutawapa siri pia hata huko ambako mnatuwakilisha kimataifa kwamba mnatakiwa, kwa sababu niliona kelele nyingi kwamba oh hivi vile, lakini sisi tutawaonyesha kesho namna gani mnatakiwa mtuwakilishe vyema.
Kesho njoo uone Pira Matola.
Fikisha salamu zangu kwa mwalimu, mwambie kuna Pira Dennis uzuri anamfahamu.
Kitambi mtoto mdogo.
Kitambi ni kocha mpira kaka.
Ndio mtoto mdogo.
Kocha mpira kaka. Sababu nyinyi hamna kocha kwa sasa.
Matola?
Hamna kocha.
Sawa. Au hatuna mzungu. Unajua mnashindwa kueleweka vizuri.
Usinitafutie kesi.
Kuna kocha na mzungu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.